Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Akhwata alkiram, watukufu, tukiwa tunaendelea na darsa zetu leo, tukiwa tunaendelea na somo la fiqhi kitabu cha Safinatu nnajaa, shekhe wetu huyu anataka kutuzungumzia kuhusiana na tamko la la ilaha illa Allah, maana yake hasa. Unaposema la ilaha illa Allah unamaanisha nini? Ili hata ukiitamka basi ndani ya moyo wako kuna kitu kiwe kinapita cha ndani zaidi, kuwe kuna fikra katika akili yako inapita, inatangaa, inasambaa, inatulizana fikra maalumu pale unapoitamka la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana akatuwekea ili tujijue tunapoisema la ilaha illa Allah uzito wake na maana yake hasa ni ipi. Faslun, kipambanuzi. Wa maana la ilaha illa Allah, na maana ya tamko la la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, fil wujudi, katika vitu vyenye kupatikana. Fil wujudi, katika vyenye kupatikana. Yawezekana vikawa ni vitu, yawezekana vikawa sio vitu, lakini tuseme fil wujudi, katika vyenye kupatikana, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa maana la ilaha illa Allah, na maana ya tamko la la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqin, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki, ama hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, fil wujudi, katika vyenye kupatikana, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio fasuli yetu ya leo. Ni fupi sana lakini ni nzito sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye litakuwa tamko lake la mwisho wakati wa kutoka kwake roho katika sakratul maut, kabla ya kutoka roho mtu likawa tamko lake la mwisho ni la ilaha illa Allah, basi huyo dakhala aljanna, ataingia peponi. Unaweza ukadhani ni jambo jepesi sana, mbona anaweza kutamka ikifikia wakati nataka kutoka roho basi mimi nitatamka tu. Unaweza kujiwekea fikra hiyo, lakini sio kweli. Ili tamko ili ulipate wakati wa kutoka roho, kwanza kuna mbegu uiatike katika ardhi ya moyo wako, sehemu ya moyo wako uipande mbegu hiyo. Ni mbegu ipi hiyo? Jitahidi sana tamko hili liwe mdomoni mwako muda wote, na ndani ya moyo wako liwe linapita kwa uthibitisho kabisa, na ambavyo linatakiwa kupita, kama ambavyo shekhe anatufahamisha hapa ya kwamba unaposema la ilaha illa Allah, maana yake unakusudia kabisa ya kwamba hakuna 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 yoyote yule anayestahiki kuabudiwa kwa haki ya kuabudiwa katika vyenye kupatikana vyote vyote unavyovijua vyenye kupatikana na usivyovijua, hakuna yoyote anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndani ya moyo wako ipite hiyo, jizoeshe sana ulimi wako usikauke maneno kama hayo. Ikiwa utazoea hivyo, ikawa ndio tamko lako mara zote, mara nyingi unalisema, basi wakati wa kutoka kwako roho, hilo tamko lenyewe litakuja kinywani kwako. Na ni hivyo hivyo ya kwamba unavyozoea kulitamka tamko hilo, Mwenyezi Mungu anakuandika kwamba wewe ni katika watu wa la ilaha illa Allah. Unavyozoea kulitamka tamko hilo, lenyewe tamko hilo litakuwa ni rafiki yako, na ukitaka kutoka roho, lenyewe tamko hilo.
Halitakubali ila lije katika kinywa chako na ulitamke kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa muda mwingi na siku isipite kama hujasema la ilaha illa Allah mara nyingi tu, kama ni mara 10, 30, mara 100, lakini mara nyingi udhkurullaha kathira, mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, hakuna idadi, mtaje sana tu Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah katika dhikri zako isikosekane insha Allahu. Kwa leo darasa yetu itatosha kwa hiyo, na Mwenyezi Mungu atuthibitishe tuwe katika watu wa la ilaha illa Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.